Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Unaona shughuli.
Ni vitu vingi sana hapa tumeviona.
Akasema atatilia mkazo kama wananchi wakiweza kumpa ridhaa ya kuendelea tena.
Yeah. Ndio.
Hiyo liko kwetu wananchi.
Ndio.
Lakini kubwa ambalo pia amelizungumza ni pongezi za wale ambao wametuwakilisha katika maeneo tofauti tofauti, ikiwemo ya mchezo wa riadha, ngumi na futiboli pia.
Yeah. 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 Ndio.
Sasa tukumbuke futiboli mwaka jana tuliwakilishwa na timu kadha wa kadha.
Ndio.
Katika kipindi chake ndipo Simba Sports Club iliweza kufika hatua ya makundi baada ya muda mrefu.
Ni kweli. Ni kweli.
Sasa leo tuna nongwa moja imetokea pale Simba Sports Club.
Hiyo inaitwa nongwagwa. Yaani ishapitiliza.
Nongwagwa.
Imepitiliza.
Sawa, pamoja na yote hawa wawakilishi wetu wenyewe wanataka kurudi kule ambako walifanikisha katika kipindi cha miaka miwili nyuma kwenye michuano ya klabu bingwa.
Yeah. Yeah. Ndio. Ndio.
Sasa wanataka kuitengeneza timu yao. Lakini kilichotokea sasa watu wanajiuliza, amejitokeza kaimu mwenyekiti wa Simba, Mwina Kaduguda.
Ndio. Simba.
Yeah, Simba Sports Club.
Simba wa yeye, Simba wa Yuda vile.
Anaitwa Simba wa Yuda.
Ndio.
Sawa. Yeye anasema wamekaa chini na kumshauri mwalimu kocha
Hivi ni Simba wa Yuda, Simba wa vita? Simba wa vita.
Simba wa vita. Wa Yuda wa kwenye nani, wa kwenye vitabu.
Wa vita ni
Sasa
Simba wa Yuda. Simba wa vita ni hayati Kawawa.
nani?
Mheshimiwa Kawawa.
Sawa.
Ndio kwa Simba wa vita.
Wao wanataka kunichanganyia siasa na michezo.
Ndio maana nakwambia wewe Simba wa Yuda. Wa Yuda, Mwina wa Yuda.
Wa Yuda. Bwana, mpaka Kasuga anamjua.
Ndio. Simba wa Yuda.
Maana jina lilitoka zamani.
Mpambanaji.
Kwa sababu lile lilitoka kipindi kile anadai chapati zake.
Yaya. Alisema na chapati zangu 14 na wadai club yule mzee.
Mimi nitaonekana na nongwa sasa.
Twende.
Sawa. Sasa tunaangalia au tunajadili mwenye jukumu la kumshauri mwalimu.
Ndio.
Hawa viongozi wameenda kumshauri mwalimu, bwana, hii timu yetu sisi tunavyoiona inahitaji watu hao watano, na tutakuletea watu hao watano, hii timu itakuwa imara.
Ndio. Watano. Watano.
Sasa hapa tuangalie kweli nafasi ya mwenye jukumu la kufanya usajili, la kujua kwamba anahitaji wachezaji wangapi ili niweze kufanya vizuri, ni hawa viongozi wanaokaa pembeni kuangalia ama ni mwalimu?
Mwenye jukumu. Sasa kinacho
Wewe klabu yako ya Simba.
pendwa kabisa, sina mashaka nayo, ila kwenye sehemu hiyo nataka niingie kwenye dhambi moja tu. Jukumu la kwanza, Simba ina mkurugenzi wa ufundi Bwana Senzo, si ndio?
Wa ufundi.
Au yule ni nini?
Yule mkurugenzi CEO, mkurugenzi mtendaji.
CEO. Yule ni Chief Executive Officer. Yule ni mkurugenzi mtendaji wa klabu, lakini mkurugenzi wa ufundi haina, si ndio?
Watakuwepo kwenye bench kule.
Sasa benchi la ufundi haliwezi likashauriwa na cabinet ya uongozi management, yani ngumu sana, ni vitu vitatu 6 48 tofauti. Tuwe wa kweli kwenye hili.
Yaani uongozi umeshauri benchi la ufundi. Hii ndio maana yake.
Haiwezekani, haiwezekani. Inachotakiwa pale ni hivi, nachofahamu mimi, yani haya ndo maoni yangu mimi Justin Kessy. Benchi la ufundi linapokuwa linakaribia kumaliza msimu wake husika, yani ule msimu pale kwenda kwenye msimu kesho, bwana, kutokana na mimi, kwa ukumbuka huyo mwalimu aliingia katikati akimpokea nani?
Naam. Uchebe.
Sawa Bwana, mimi nilipoipokea club nimeikuta hivi, sawa, na nimeifikisha hapa.
Hapa.
Mimi nachoshauri kama mwalimu ambaye ni kiongozi wa benchi la ufundi mkuu, sawa, kutokana na wenzangu wa benchi la ufundi tumeshauriana hili hapa, tutapunguza hiki hapa, tunaomba tuongezewe hiki hapa, na tutabaki na hawa hapa. Mimi ninavyofahamu.
Benchi la ufundi.
Yes. Na hii haifanyiki baada ya mikataba ya wachezaji kuisha. Tatizo moja ambalo naliona sisi, kwanza niseme tatizo, wachezaji wengi tulionao hapa ndani, yani kwenye soka letu la ndani, ni wachezaji ambao msimu ukiisha na mkataba umefanyaje? Umekwisha.
Umekamilika.
Nadhani tumeliona la Ngoma jana, Azam rasmi.
Ngoma anakula mwaka mwaka.
Azam wamesema sisi huyu bwana tumemalizana naye.
Basi.
Ukumbuke msimu haujaisha.
Yule si walia msimu umeishia Juni.
Nisikilize, mechi Azam amemaliza.
Hajamaliza hapa, si maelewano.
Yule yeye na yeye makaratasi yao yameisha. Si ndio?
Oh.
Ambao mkataba wake ulikuwa unaisha Juni 15, si ndio hivyo? Lakini yule alikuwa hajamaliza kazi yake. Kwa nini nasema hivi? Azam waliamini kabisa wao na Ngoma kabla ya corona. Msimu huu ukiisha, maana yake na yeye wamemaliza naye. Lakini mimi hapa, mimi kama Justin Case, nitamalizia la Simba. Nataka nikwambie kitu kidogo sana unielewe kwa nini nalitolea mfano la Ngoma. Kama kusingekuwa na issue ya corona, tungekuwa na miezi mitatu hadi miwili na nusu ambayo ligi zingekuwa zinachezwa, tunamaliza msimu huu. Pengine kuna kitu ambacho Ngoma angeongeza kuendelea kushawishi benchi la ufundi dhidi ya Azam, klabu yake husika, waajiriwa wake.
Kwamba muongeze mkataba.
Lakini ikiwa msimu umesimama kwa sababu ya corona, yani mwezi wa pili pale kuelekea watatu, Ngoma ameshindwa kuonyesha chochote kwa sababu alikuwa nyumbani. Ana mechi 40 nimeona takwimu zake na magoli something 15 17 pale.
Naam.
Ana wastani wa asilimia 40 na.
Wa kufunga.
Yes, na assist zimeorodheshwa pale kama si 5. Kwa ameshiriki katika mechi 21, magoli 21 katika mechi 40. Ana wastani wa asilimia 50 kushiriki katika kupatikanika kwa magoli.
Naam.
Lakini kwa sababu msimu huu ambao ulikuwa anamaliza mkataba wake, kama la tayari benchi la ufundi lilishaamua hatuhitaji kumuongezea huyu bwana, mimi niko nao. Lakini ukimhukumu kwa sababu ya msimu huu, mimi naona bado hawakumtendea Ngoma nini haki, kwa sababu alikuwa na mechi zaidi ya 9 kama si 8 zilizobaki za msimu.
Haki.
Ngoma angeweza kufanya kitu na pengine kuifanya hata Azam ikashiriki mashindano ya kimataifa kupitia Azam Confederation Cup, sawa, ambayo bado wapo wanacheza na Simba, na kuna mechi ambazo za ligi zingeisha angeweza kuwa wa pili.
Sasa hapo unalenga nini kutoka kwa Mwinyi Kaduguda?
Thank you very much. Huwezi wewe ukatoka kama kiongozi wa club ukatoa msimamo wako, sisi tutaongeza watano kwenye benchi la ufundi, kama la hawajakuletea ripoti yao ya msimu huu ambayo mwalimu msimu huu ameingia katikati. Goza, naomba unielewe sana. Hapo tayari wameshamlimit mwalimu. Sisi tutatoa idadi hii hapa. Mwalimu amewaambia anataka, akisema sitaki kabisa, mlio nao wananifaa.
Shughuli inaanza.
Akisema kwamba nahitaji 12 waondolewe, niongezewe 12. Kwa sababu mwakani utakuja kumhukumu huyu mwalimu. Narudi mimi nilisimama hapa Goza na nikakwambia huyu ambaye watu wanamuita kocha huyu wanamuita Steven.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.